Kwa sasa hapa Bongo ipo wazi kwamba ukizungumzia wasanii wa kike wanaofanya vizuri katika industry ya Bongo Flava, basi hutoacha kumtaja Zuchu bwana, kutokana na namna ambavyo amekuwa ni binti mpambanaji. Wote tunaona bana haso zake, lakini pia ngoma zake zinapendwa kwelikweli kutokana na sauti yake kuwa na ladha fulani hivi, lakini hata namna ya upangiliaji wake wa mashairi, Zuchu ni moja kati ya waandishi wazuri sana. Yao, sasa leo tutakwenda kuangalia historia fupi ya Zuchu, harakati zake za muziki zilikuwaje, alianzia wapi mpaka wapi. Yao, utafahamu yote. So tazama video hii mpaka mwisho ili kumfahamu Zuchu kiundani zaidi. Mimi naitwa Charles Kiss, hii ni The Third TV. Subscribe right now ili usipitwe na habari zote za burudani na mastori kuwahusu wasanii pia. Yes, basi moja kwa moja tuanze historia yetu. Jina lake halisia anaitwa Zuhura Kopa, lakini jina la usanii ndo anatambulika kama Zuchu. Yao, amezaliwa tarehe 22 Novemba 1993. Aina ya muziki anaofanya ni Bongo Flava na ni mtoto pia wa mwanamuziki, hilo tunalifahamu, mtoto Khadija Kopa. Okay, sasa tuyatazame maisha ya Zuchu yalikuwaje, maisha yake kuanzia kuzaliwa. Zuhura Kopa ama Zuchu ni mzaliwa wa Zanzibar na ni binti wa mwimbaji nguli wa taarabu Bi Khadija Omar Kopa kama nilivyokujuza. Zuchu alilelewa katika familia ya muziki ambapo alipata tamaa ya kufanya muziki pia baada ya kuwa influenced na mama yake mzazi. Maisha yake kwa wingi yamekuwa ni huko mji wa Zanzibar na hata masomo yake pia ni huko huko. Kisha baadaye alienda India kusomea kozi za biashara kama msanii wa mziki wa kizazi kipya. Yo, na kama ulikuwa ufahamu basi nimekujuza bwana. Alisomea India pia. Sasa Zuchu alianzaje kazi ya muziki na ilikuwa ni lini? Zuchu alijitokeza kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa muziki mnamo mwaka 2015 baada ya kushiriki kwenye mashindano ya Techno Take the Stage ambayo yalifanyika nchini Nigeria. Yes, licha ya kutoshinda mashindano hayo, lakini hakuacha ndoto yake ya muziki. Alijitosa kwenye uwanja wa kufanya muziki wa wasanii wengine na kutoa nyimbo hizo, baadhi zikiwa na waimbaji wa Wasafi haswa za Mbosso. Yes, kabla ya kuzinduliwa rasmi na Wasafi, alikuwa kwenye makao ya WCB kwa miaka 4 akiandaa ufundi wake vizuri na hata kuandika nyimbo za kwake yeye mwenyewe. Yes, Zuchu ni moja kati ya waandishi wazuri sana, mtunzi wa mashairi. Zuchu alizinduliwa rasmi na Wasafi mnamo Machi 2020 na mwaka mmoja baadaye Zuchu alipiga upato wa kazi zake na kwa umaarufu alioupata. Yani alipiga hatua sana kutokana na kuwa na mafanikio ndani ya muda mfupi sana. Huyo ndo Zuchu, watu tunafahamu alivyoingia tu. I say, industry ilisimama na watu wakaanza kushindanisha kati ya Zuchu na Nandy, nani mkali. Hii ni kutokana na namna ambavyo Zuchu aliingia kwenye game, aliingia na moto, moto wa kuotea mbali. Yes. Je, Zuchu ana albamu? Hilo ndo swali ambalo lipo hivi sasa, na mpaka kufikia sasa Zuchu hana albamu yoyote ile, lakini ana EP tu ambayo inaitwa I Am Zuchu, na katika EP hiyo amefanya vizuri kweli kweli. Kuna ngoma nyingi ambazo zimehit hapa Bongo na nje pia. Moja miongoni mwa ngoma zake katika hiyo EP ni pamoja na Wana, kuna Kwaru, Mauzauza, Raha, Nisamehe, Ashua na Hakuna Kulala. Lakini mbali na nyimbo hizo, Zuchu pia na nyimbo zingine na kolabo kama vile Litawachoma feat Diamond Platnumz, ni ngoma ambayo pia imefanya vizuri. Yes, tukizungumzia ngoma ambazo zimefanya vizuri na kumtoa Zuchu kimasomaso, Litawachoma pia imo bwana. Cheche pia ni moja kati ya ngoma ambayo amefanya vizuri, lakini Nobody feat Joe Boy pia ni bonge moja la ngoma international hii. Number 1 ambayo amefanya na Rayvanny, lakini nayo pia ni bonge moja la ngoma. Yes, pamoja na Sukari. Yes, katika ngoma ya Sukari hapa basi hii ipo wazi bwana. Sukari ni ngoma moja ambayo ilikuja na ikapendwa zaidi. Lakini si nyimbo hizi tu, Zuchu ana ngoma nyingine nyingi sana ambazo hata tukianza kuziorodhesha hapa Haziwezi kuisha. Okay. Zuchu ameshinda tuzo ngapi? Ndio swali ambalo linahitaji majibu hivi sasa. Chini ya lebo WCB, Zuchu ameweza kuteuliwa kwenye tuzo mbalimbali na kushinda tuzo kadhaa kama vile tuzo ya Afrima, msanii mpya barani Afrika. Pia alijaribu kusukumia kuwa katika tuzo za Grammy. Yes, lakini hakufanikiwa. Yaani zile juhudi zake za kujisukuma na kwenda kuinyakua tuzo ya Grammy zilifeli, hakuweza kufanikiwa. Lakini sio mbaya, kwa sababu naambiwa kujaribu sio kushindwa bwana. Okay, vipi kuhusu mahusiano ya Zuchu? Zuchu bana ni moja kati ya wasanii ambao wanajitahidi sana kukeep maisha yao private, yani hataki kuweka maisha yake binafsi hadharani katika mitandao ya kijamii. Lakini kiuhalisia ni kwamba maisha ya msanii basi hayo kuna watu wengi sana ambao wanahitaji kuyafahamu, na sisi kazi yetu huwa ni kuhakikisha kwamba tunakufahamisha wewe vile ambavyo wao hawataki kukufahamisha. Yeah. Lakini sasa hivi karibuni Zuchu bwana amethibitisha kuwa hana mchumba yoyote yule, japokuwa watu wamekuwa wakimhusisha kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, bosi wake huyu CEO wa Wasafi. Okay, lakini yeye mwenyewe Zuchu ama Diamond pia hawajawahi kuthibitisha hilo, japo ameonekana katika maeneo mbalimbali wakila bata na kuwa katika hali fulani hivi ambayo inawapa watu mashaka ama inawapa watu walakini na kuhisi kwamba inaweza kuwa kuna kitu kinaendelea hapa, lakini wao wenyewe wanakanusha. Sasa sisi tutakuletea ukweli na undani kabisa wa mchongo huo. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuikumbatia The Third TV. Subscribe kama bado hujafanya hivyo, pia bonyeza alama ya kengele. Thamani ya Zuchu iko vipi katika muziki? Thamani ya Zuchu bana haijulikani thamani halisi. Na kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa channel hii, basi juzi kati hapo tulidondosha listi ya wasanii ama top 10 ya wasanii wenye mkwanja mrefu zaidi hapa Bongo, lakini katika top 10 hiyo Zuchu hakuweza kuonekana kutokana na kutofahamika ana thamani gani. Yani Zuchu ni moja kati ya wasanii ambao hajataka kuweka anaingiza pesa kiasi gani, lakini pia hajataka kutuweka wazi ana utajiri kiasi gani. So Zuchu ni moja kati ya wasanii ambao kama nilivyokuelekeza wana keep sana maisha yao private, hataki maisha yake binafsi watu wayafahamu, hataki kujulikana sana. Huyo ndo Zuchu bwana, na hiyo ndo historia yake fupi katika harakati zake za muziki. Najua kuna mengi umeyafahamu, so subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, kwa sababu sisi hivi ndivyo ambavyo huwa tunafanya, tunakujuza kuhusiana na mastori mbalimbali yanayowahusu wasanii wako, lakini pia habari zote za burudani, breaking news, interviews na wasanii pamoja na watu mbalimbali maarufu all over the world. I go by the name Cheers Girls. Subscribe.